Kana usajili wetu tulivyosajili, baadhi ya wachezaji wengi katika 100% unachukua 85% wengi waliosajiliwa wanafanya vizuri. Unaelewa, wengi wanafanya vizuri. Akiingizwa mchezaji unaona kabisa anaenda kuipambania logo ya Simba na anacheza kweli jihadi kama Simba yenyewe inavyotaka mchezaji awe hivyo. Kwa hiyo haya ni matumaini makubwa sana kwa wana Simba, ndio maana unakuta sasa hivi hata kelele kelele hazipo, japo wapo watu wanajaribu kwenye mitandao kuzungumza vitu kidogo vya kutuchonganisha chonganisha, kutuweka sio sawa, lakini tuko imara zaidi, tunajua tunachokifanya msimu sana.
Ni mtoto mdogo sana.
Ally Kamwe ni mdogo sana, mimi ni mdogo wangu kabisa, yani ni Ally Kamwe mdogo na yani kiumri, unaelewa, hata kimaisha Ally Kamwe bado ni mdogo sana, hana maisha yoyote ya kunifikia, hana uwezo wote, bado ni mtoto mdogo sana. Hii tunazungumza ni yule mtu ambaye anahisi kitu fulani kitatokea, alafu kikitokea anapata nafasi kubwa sana. Haya ndo maisha yetu mengi ya Kitanzania, unaelewa? Kuna watu huwa wanapenda kuhisi jambo wakalizungumza in public, alafu likija kutokea anaonekana yeye ni mwamba. Na nimeona kwenye mitandao hata baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba, wanachama wenzangu wa Simba wengine wakizidi kumpa melodi kubwa sana Ally Kamwe kwamba ile kauli yake ina mantiki, watu wafuatilie, si TFF hana lolote, kama mlopokaji wengine tu aliongea kama kulopoka. Unaona? Hata ukimfuatilia sasa hivi hana evidence yoyote ya kudhihirisha kwamba mchezo huu ulikuwa kweli Simba anaenda kutoa sare katika michezo mitano, huu ndo mchezo wa tano niliousemea mimi Simba anaenda kutoa sare. Hicho kitu hata hana. Yeye alikuwa anaongea kama kwa kulopoka, kujifurahisha yeye na wale mafansi wake ambao wa nyuma mwiko wafurahi kwamba akizungumza vile. Kwa hiyo baada ya kutokea vile, upande wake yeye atakuwa ni mfalme kwamba nilizungumza, mnaona kilichotokea. Ionekana kwamba anajua vitu vingi sana ndani ya Simba Sports na anajua vitu vingi sana ndani ya mpira wa Tanzania. Yeye ni mtoto mdogo sana, hajui vitu vingi ndani ya mpira wa Tanzania na hakuna anachokijua. Unaelewa, yeye alizungumza kama kujimwambafai na hicho kilichotokea bahati kuwa kwake, unaelewa, amepata hiyo sehemu ya kuzungumzia Simba na yeye, lakini haijui Simba vizuri. Na niwahakikishie kama kauli yake alizungumza kwamba anaijua vizuri Simba tarehe 19 ndo ataenda kama NYAMI Simba yoyote unayejiona wewe shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba Sports Club, tarehe 19 ni siku ambayo kujimwambafai kabisa tena.
Zungumze upande wangu.
Tinga kabisa jezi zako mpya za Sunderland is the only one, unaona, nenda zako Taifa kwa Mkapa, nunua tiketi yako. Nimeona tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa. Kwa hiyo nunua tiketi yako, nenda Taifa kashuhudie, ni mechi moja nzuri sana. Hii mechi ya dabi ya trip hii itakuwa ni mechi ambayo ya historia kubwa kwa kila mwana Simba na kwa kila shabiki wa mpira wa Tanzania, kwa sababu wengi wanaenda na matarajio ya kusema kwamba mnyama anaenda kupoteza, mnyama lolote litaenda kumkuta kubwa, mnyama anaweza akapata zuruba zaidi ya ile aliyekutana naye ya goli 5. Mimi niwaambie wana Simba wenzangu, NYAMI Simba mzee wa cheche zilizonyoka, na watu wengi sana wameona niko kimya sana. Sasa hivi tuko kwenye kamati za utendaji zaidi ndani ya Simba Sports Club na tunafanya vitu vikubwa zaidi kwenye matawi yetu. Kwa hiyo niwaambie atakachokutana nacho tarehe 19 huyo mtani huyo nyuma mwiko, hiyo ndo itakuwa fundisho na kwa wale wengine wote wanaopenda kwenda uwanjani na Simba na kuwakamia. Trip hii na wasiwasi kabisa ndani ya ligi yetu ya NBC, katika zile timu zile 30 na ngapi, 35, katika ile michezo 35 kuna mchezo mmoja utamisi, kuna mtu hatoleta timu uwanjani, aidha kwa shida zake mwenyewe, kwa kitu chochote kile atakachokizungumza yeye, lakini kuna gazeti itatokeza kwenye mchezo wowote ule wa Simba Sports Club, kwa sababu Simba inakoelekea sasa hivi sawa sawa na wembe ambao umeshanolewa, umeshakuwa mkali. Kwa hiyo yoyote atakayesogelea awe tayari kumwagika, yani awe tayari kumwaga damu yake. Yes. Misimu yetu mitatu yote tuliokuwa sio bora wana Simba Sports Club, tuliokuwa bado kama vile tunaungaunga, tunajitafuta, unaelewa. Huyu unayemsemea wewe aliyokuwa anatufunga siku zote, fuatilia historia yake, hajawahi kuingia kwenye lango kuu la Benjamin Mkapa na akaingia uwanjani na akatufunga. Siku zote anapitia milango tofauti.
Anapita mlango wa nyuma.
Unaelewa? Anatufunga goli 5, kapita geti la Mbagala, katokea Uhuru kule kapita geti la Mbagala, unaelewa? Anatufunga goli 2 sijui kapita shamba la bibi kule katokea huko. Kwa hiyo hajawahi kupita kwenye njia halali. Na mimi na sisi tuseme wana Simba Sports Club, sawa? Japo wanatukwepa, trip hiyo wameshayavagaa. Yaani tumeshajua sababu zao za kutukwepa. Unajua mtu ukiwa unamfuatilia, hususan sisi wanaume tunajizungumzia, ukiwa unamfuatilia mwanamke ambaye anakukwepa sana, mwisho wa siku unajua umbaini kwa njia gani, kwa sababu utamgundua huyu mwanamke anatamania pesa, anahitaji pesa, au anapenda vijola, au anapenda shughuli, anapenda nini. Kwa hiyo ukishajua yale maelekeo yake, unaenda kumkabili kwa uwepesi zaidi. Kwa hiyo sisi mai wetu tumeshamjua yeye ni mtu aina gani na anahitaji nini. Kwa hiyo mahitaji yake muhimu tumeshayakabiliana naye na tumeshayatengeneza. Kwa hiyo tarehe 19 wana Simba Sports Club twendeni uwanjani na mtashuhudia bonge, twende tukaujaze uwanja bila shaka yoyote, na mtashuhudia bonge la mbungi, mbungi ambalo la ajabu zaidi, unaelewa. Kwanza nimefurahishwa na kitu kimoja, kila mchezaji.
Wa Simba ambaye amepata kuhojiwa hivi karibuni, kila mtu yuko tayari kwa mechi na kila mtu kazungumza vile anautaka mchezo. Namzungumzia steka mmoja anaitwa Ateba. Ateba amesema, yeye kazungumza kwa Kiingereza kidogo, kazungumza kwa English, unaelewa? Anakuambia kwamba hataki kujua kwamba pale nyuma mwiko yuko nani na anafanya nini, unaelewa? Sijui anafanya nini, hataki anayejiamini. Sio mchezaji, binadamu yoyote anayejiamini kwenye jambo lake anajua anachokifanya. Unaelewa? Kwa hiyo kama anajua anachokifanya ni lazima azungumze kile ambacho anajua ataenda kufanya nini. Kwa hiyo pressure itakuwa sio kwake, pressure itakuwa kwa wale wanaoenda kumkabili. Unaelewa? Kwa sababu mimi nimekwambieje bwana, mimi nakuja nyumbani kwako leo usiku na bastola nakuja kukuua. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako, utanikabili vipi? Utanikimbia au utachukua ngao, utafanya, utajua wewe, lakini mimi nitakuja. Unaelewa? Kwa hiyo Ateba kazungumza, yeye ataenda uwanjani atawafunga. Kwa hiyo wao ni pressure kujipa wao jinsi gani watapokabiliana naye ili asiwaadhibu. Unaelewa? Na nina imani kubwa Mwenyezi Mungu alivyoumba viumbe, kila kiumbe yuko na utaratibu wake wa maisha. Sisi binadamu wote ni wamoja, hususani mimi na wewe wote ni Watanzania, tunazungumza lugha moja ya Kiswahili. Unaelewa? Lakini tukitoa kwenye vitu vyetu msingi kabisa, kila mtu na uwezo wake. Unaelewa? Kwa hiyo huwezi kumfananisha Meddie Kagere na Ateba. Unaelewa? Yawezekana kwamba Ateba ni bora zaidi ya Kagere au yawezekana kwamba Kagere ni bora zaidi ya Ateba, lakini yote kwa yote tunasema, wazungu wanasema time will tell you. Kwa hiyo muda utazungumza vizuri. Ana muda mfupi ndani ya ligi yetu kaonyesha kitu kikubwa zaidi ndani ya muda mfupi sana. Unaelewa? Kwa hiyo nasema kwamba wana Simba, Ateba tuna matumaini naye na tuna uhakika atafanya vitu vizuri zaidi ndani ya Simba Sports Club, sio kwenye ligi ya NBC tu, mpaka kimataifa, kwa sababu ni mchezaji wanasema ili ujue kwamba umepata kitu kizuri, ili umepata kitu bora, unavokiangalia wewe kwamba hiki kitu ni bora, nyuma yako kutakuwa kuna watu zaidi ya 10 wanakiangalia. Kwa hiyo ukimwangalia Ateba anapocheza uwanjani, ubora wake anaoonyesha, kuna baadhi ya timu Tanzania wanatamani au wanawishi wangekuwa naye. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anajitanabaisha kwamba ni bora zaidi, kwamba ataonyesha vitu vingi vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba wakae tayari, Ateba ni wetu, Ateba tunamlinda kwa hali yoyote, kwa nguvu yoyote, na atafanya vitu vikubwa zaidi kimataifa na atafanya vitu vikubwa zaidi ndani ya ligi ya NBC. Chache sana ambazo unaweza ukamzungumzia Ateba kwa kumdis, kwa kusema anaweza akawa sivyo hivyo. Unaelewa? Unaelewa? Lakini ukija kuangalia miondoko yake na mionekano yake ndani ya uwanjani, ni vitu vidogo sana akipewa kwa usahihi. Ateba anakuambia kila mechi ana uhakika kutoka na goli 3 uwanjani.
Kila mechi.
Kila mechi ana uhakika kutoka na goli 3. Kama mikimbio ya Ateba, sawa, winga zetu hizi wakajua kwamba Ateba yuko wapi na anahitaji kufanya nini kwa wakati huu. Unaelewa? Yaani nina uhakika wa 100% Ateba kila mechi anatoka na goli take 3. Yaani mipira ya NBC itakuja kuisha kwa. Ndugu mtangazaji, nataka nikusaishe vizuri. Mpanzu hajaimbwa Tanzania tu, ameimbwa duniani. Unaelewa? Ni mchezaji wa kaliba ya kucheza mpira Ulaya. Unaelewa? Kufeli kwake sasa ndiko huko kunakomfanya kwamba wengine kuona kama alienda Ulaya anafeli vipi. Unaelewa? Kufeli kuna vitu vingi vinavyomsababisha mtu afeli. Anaweza kuwa bora uwanjani lakini akafeli kwenye vyakula vyao wanavyokula, labda kula wanakula konokono, Mpanzu hajazoea kula konokono. Unaelewa kitu kama hicho? Kwa hiyo huwezi kuona kwamba mtu akakuonyesha kitu bora zaidi. Unaelewa? Kwa hiyo niseme kwamba ni kaliba ya mchezaji ambaye kila timu kwenye ligi yetu, kila timu kwenye bara la Afrika wanahitaji kuwa naye, lakini Mpanzu ameona bora zaidi kwake kuja kuitumikia Simba Sports Club na kuja kuonyesha mavitu yake ndani ya Simba Sports Club. Na hii haina shaka kwa wana Simba. Kwanza tuwapongeze viongozi wetu, nimpongeze sana Try Again, nimpongeze sana mwenyekiti Mangungu, unaelewa, niwapongeze na viongozi wote waliofanya ili sakata likakamilika. Maana sasa tulikuwa tunahisi zile longolongo, tulikuwa tunaambiwa siku kuna Manzuki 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 Manzuki, ikawa Manzuki, unaona, lakini ikawa G, lakini sasa hivi tumeambiwa kuna Mpanzu Mpanzu Mpanzu, ikaja kuwa Mpanzu, unaelewa? Yes, ikawa imetimia ahadi yetu. Kwa hiyo kwanza viongozi ni washukuru kwa hapo, sasa hivi wako stable. Na mimi Nyamisimba wengi sana watashangaa, Nyamisimba leo anawasifia viongozi. Nyamisimba nimeenda in deep zaidi, yani nimeingia ndani zaidi baada ya Simba kupoteza na baada ya ile kamati ya maliziano, nilikuwa ndani zaidi kuchunguza nini kinaendelea. Nimekuja kugundua utengano wetu sisi wenyewe ndo tunaiua Simba yetu. Yani Simba inaangamizwa na wana Simba sisi wenyewe.
wenyewe,
Hakuna mtu mwingine. Si kama hawa watoto wadogo wamezaliwa juzi wanakuja wanakuambia oh, mechi tano atapoteza, Mwenyezi Mungu nini na hivyo yametokea ya kutokea, anaonekana anapewa kiki. Unaona? Kwa hiyo sisi wenyewe tulikuwa tunaiua Simba yetu. Sisi tukiwa kitu kimoja, unaelewa, tukitengeneza uzio, tukaweka hapa, tukaungana, tukawa pamoja, hakuna atakayechungulia na kuona nini kinachoendelea ndani. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mimi kama NYAMI Simba mzee wa cheche zilizonyoka bado ndasimama kwenye uhalisia kwamba mimi ni mzee wa cheche zilizonyoka. Matatizo yetu tuliyokuwa nayo ni kweli tunayo baadhi machache, lakini hayana mantiki ya kuwatoa nje na kuyazungumza kama vile hatutaki maelewano, kama vile hatutaki maliziano, kama vile hatutaki ushindi. Hiki ni kitu ambacho kinatuharibia, kinatupotezea confidence kwa wachezaji, kinapoteza confidence kwa watumishi wa Simba Sports Club, ina maana viongozi na baadhi yote watumishi wa Simba Sports Club, baadhi ya wanachama wenye moyo na wenye nia thabiti ya kuipambania timu yao inapoteza matumaini. Kwa hiyo sasa Simba we are together, tuko pamoja. Kwa hiyo tunapeleka nembo yetu mbele na kila mwana Simba yoyote awe tayari kujitolea na kufanya chochote juu ya Simba yake Sports na kuitaka timu yake ipate maendeleo bora. Msimu uishe, tufanye calculation, tuseme yes, tulipambania timu yetu kuanzia hapa mpaka hapa, tuangalie tumefeli wapi, lakini sio kwa wakati huu kuanza kunyoshiana vidole. Mimi nasema Mpanzu ni mchezaji ambaye ni mzuri na amekuja Simba kwa wakati mzuri sana, wakati mwafaka. I wish kwamba tutakuwa naye kwenye mechi za CAF, atakuwa anatumikia jezi ya Simba Sports Club. Kuanzia pale tutaanza kumuona Mpanzu wa aina gani baada ya mechi zake kadhaa. Mchezaji huwezi kumuona kwa mechi mbili tatu, lazima tumpe mechi za kutosha, tumjue Mpanzu ni mtu aina gani. Kwa hiyo naona kabisa Simba Sports Club inaenda kuimarika. Simba iko vizuri na kuongezea matone, kuchukua mmoja kuweka pale, ili ni jicho zuri sana na mimi napenda kuliko kuwaleta wachezaji 30 kwa pamoja, alafu baadaye unaanza kumuona huyu mbaya unamtoa, huyu mbaya unamtoa, lakini kuliko kuja na wachezaji wachache alafu unaangalia hapa, huyu unaona huyu Mkwala huyu hapana. Mkwala ngoja nimlete mwingine. Mkwala hebu tuage kidogo, tupishe kidogo. Huyu Muntale huyu, huyu naona ana mbwembwe nyingi, kuna vitu haviko sawa. Muntale naomba usogee kidogo. Kuna Mtanzania anaingia hapa, mtoto mmoja hivyo kutoka huko anavuka maji huko kutoka haya. Hayo ni mambo makubwa sana ndani ya Simba Sports Club nakwambia mimi.
Kumbe kuna mwingine anakuja.
Ai, ni Mtanzania huyo. Huyo ni Mtanzania huyo.
Ni Mtanzania.
Huyo ni Mtanzania. Naona huyo Mtanzania yupo, huyo Mtanzania alikuwa na sakata lake moja kubwa sana likafukuta, na hilo sakata watu wengi sana wajui, lakini wapishi wa sakata walikuwa ni wenyewe wanyama waliipika.
Alipitaje na kwa sasa hivi yupo klabu gani?
Kwa hiyo sasa hivi baada ya lile sakata lile tukaambia sikiliza, hebu kaa pembeni kidogo. Wale jamaa wakajifanya wao wanajua sana, wakampa mikataba yao. Nikamwambia sheria za mpira wanaojua ni FIFA. Utaratibu wa mpira wanaojua ni FIFA. Wewe nenda kubaliana na hicho walichokifanya, lakini nyumbani kwako ni huku. Kwa hiyo yupo kule kwa muda mfupi, muda si mrefu ana